Wapalestina watano wameuawa wakiwemo watu wenye silaha katika shambulio kubwa la Israel dhidi ya kundi la wapiganaji lililotokea katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Mpalestina wa sita alipigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa Israel ambao walishambuliwa kwa mawe katika maandamano ya kupinga uvamizi. Operesheni hiyo iliyofanyika katika mji wa kaskazini mwa Nablus ilishambulia kundi la Lion's Den lililoundwa hivi karibuni. Jeshi la Ulinzi la Israel lilikuwa limefunga eneo la Nablus kwa muda wa wiki 2 zilizopita huku kukiwa na msako mkali wa kumtafuta muuaji wa Sajenti Ido Baruch mwenye umri wa miaka 21. Sgt Baruch aliuawa kwa kupigwa risasi katika shambulizi la kuvizia lililotokea karibu na makazi ya Waisrael yaliyopo takriban maili 5. Siku za hivi karibuni kumekuwa na ghasia nyingi kati ya Israel na Palestina katika Ukingo wa Magharibi, huku kukiwa na operesheni ya Israel inayoendelea kuwaondoa wanamgambo. Kundi la Lion's Den liliundwa kutokana na mashambulizi yanayotokea mara kwa mara ya kukamatwa kwa wanajeshi wa Israel wakiwalenga wanamgambo walioko kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi. Mimi ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.